Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto unakata nywele zako ndefu ama nywele ndefu zinakatwa katika mazingira yale ya njozi. Hii itakuwa inaashiria nini? Hii itakuwa inamaanisha nini? Ni kwamba kuna vitu ambavyo kimsingi inatakiwa uweze kuepukana navyo ama uweze kuachana navyo vinavyohusiana na maisha yaliyopita ya huko nyuma. Mfano, kama unajua labda ulitoka kwenye kipindi fulani ambacho kimsingi kikawa kama vile kimekuzalishia mawazo ama kimekuachia asili fulani ya muunganiko ambacho kinahusiana na maisha ya huko nyuma ama mambo yaliyokwisha pita, basi ya kupasa uweze kuachanisha huo muunganiko ama uweze kuachana na mawazo ya kukumbuka mambo ya nyuma, ama ujaribu kuangalia mbele, utazame mbele yako ni nini ambacho unakwenda kukifanya ama nini ambacho unakwenda kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mambo ya nyuma inatakiwa uweze kuachana nayo ili uweze kupata nafasi ya kujijenga, lakini pia kujiimarisha na mambo ambayo yanakuja ama mambo ambayo yanafuata huko mbeleni. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuhakikisha unasimama katika hali ya kupigania zaidi ndoto zako za mbeleni. Haya mambo ya nyuma yalikwisha pita, achana nayo. Mungu anahitaji uweze kubadilisha, lakini pia uweze kuwa na mfumo mpya ambao kimsingi utakusaidia wewe, utakujenga wewe na kukuimarisha wewe kuweza kuwa na maisha yajayo ambayo yatakuwa ni imara ama mazuri zaidi. Kwa hiyo achana na mambo ya nyuma ili uweze kuwa na mtazamo chanya ambao kimsingi utakujenga ama kukuimarisha wewe mwenyewe binafsi. Lakini pia nywele hii ndefu katika mazingira haya ya njozi yenyewe imetumika kama alama ya kwamba kuna vitu ambavyo vipo vinavyosumbua mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo yakupasa uweze kuangalia ni kitu gani ambacho kinakuletea utata, ni jambo gani ambalo linakusibu kwenye mfumo wa maisha yako, ni kitu gani ambacho kimsingi kinakufanya wewe usiweze kuwa na furaha kwenye maisha yako, ama ni kitu gani ambacho kimsingi kinakufanya usiweze kuwa na msimamo bora katika mfumo wa maisha yako. Ukishagundua kuna mizizi fulani, labda ni changamoto ama ni matatizo fulani ama ni aina fulani ya watu ama ni mazingira, ukishagundua kwamba sababu ni vitu kama hivyo, basi ya kupasa pengine kama ni mazingira, basi tafuta mazingira ambayo yanaweza yakawa ni amani yako. Yaani tunasema hama katika hilo eneo. Lakini kama ni watu, kata mahusiano na watu hao ambao wanakuwa ni chanzo cha wewe kukwama ama wanakusababishia wewe kufeli kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hao watu ni sumu kwenye maisha yako, hawatakusaidia kuweza kufika popote. Lakini pia ukigundua ya kwamba labda sababu ni wewe mwenyewe, labda na hisia ulizonazo, basi ya kupasa uweze kutafuta mazingira ambayo kimsingi unaweza ukajijenga na kujiongeza zaidi zaidi kwa kuongeza elimu yako. Hebu jaribu kusoma majarida tofauti ambayo yanaweza yakapanua wigo wako, lakini pia soma vitabu vya kiimani ama vya kidini, na hivi vitakusaidia wewe kuweza kukupa mtazamo chanya ama mtazamo ambao ni yakinifu zaidi kuhusiana na kuboresha maisha yako, lakini pia kuondokana na asili hiyo ya msongo wa mawazo ambao unakusumbua. Lakini pia inatakiwa uweze kuondokana na mazingira ambayo yanaweza yakawa ni hatarishi, iwe ni katika vitu vyako ambavyo kimsingi unavifanya au ni mfumo wa maisha yako. Hii itakuweka pazuri zaidi, lakini pia itakuweka kuwa huru zaidi pindi ambapo utajaribu kufanya kitu kingine ama kusimama katika jambo lingine. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa vitu ambavyo kimsingi vimeweza kukamata mfumo wa maisha yako ama vimekushikilia. Lakini vitu hivyo inapaswa uweze kuwa makini navyo. Kama ukigundua kwamba vitu ambavyo vimekukamata wewe ama vimekushikilia wewe vinasababisha wewe kukwama, basi ni vizuri ukaweza kuepukana navyo. Inaweza ikawa ni watu ama hali fulani ama matarajio fulani ama dhania fulani ambazo unazo katika mfumo wa maisha yako. Ukishagundua umeshikiliwa na aina fulani ya mtindo wa maisha ama labda ni watu ama mazingira fulani, basi ni muhimu kuhakikisha vitu ambavyo vimekushikilia vinakuimarisha. Ila kama havikuimarishi ama kukujenga, ni vyema ukakata mahusiano ama mazingira ya namna hiyo, kwa sababu hii inaweza ikakurudisha nyuma, lakini pia inaweza ikakufanya kutokuwa na mtindo bora wa maisha ama kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo ukiona ya kwamba unakata nywele ndefu katika mazingira yale ya njozi, utambue pia kuna maana na ishara kama hiyo. Lakini pia huambatana na ishara ya kuweza kung'ang'ania vitu ambavyo kimsingi vinaweza visiwe ni chaguzi sahihi ya mfumo wa maisha yako. Pengine ni mtu ambaye umeng'ang'ania Inaweza ikawa ni katika mahusiano, inaweza ikawa umeng'ang'ania kitu ambacho wewe kimsingi tu unaona ya kwamba hichi kinaweza kikanisaidia, lakini kimsingi ni kitu ambacho kinakurudisha wewe nyuma ama kinakufanya wewe kukwama kwa namna moja ama nyingine. Ya kupasa uweze kujiondoa katika hiyo hali ya kung'ang'ania, ya kupasa uweze kuwa na mtazamo mwingine ama kuangalia upande mwingine ambao unaweza ukawa ni chaguzi sahihi ya maisha yako. Kama umeshagundua ya kwamba mtu labda kwenye mahusiano hakuhitaji, au labda ni mazingira fulani unaona kabisa haya mazingira yanaashiria kuwepo kwa changamoto za namna fulani ama kukwama kwa namna fulani, usizidi kung'ang'ania, achana na hayo mazingira. Lakini pia kama ni mtu, achana naye, mwachie aende, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa umeng'ang'ania sehemu ambayo inaweza isiwe ni chachu bora ya wewe kuja kufanikiwa ama kuyaona malengo yako ya maisha yako hapo baadaye. Kwa hiyo yakupasa uweze kustick ama kung'ang'ania vitu ambavyo vinaweza vikawa ni sababu ya wewe kuendelea kuwa bora zaidi. Kama ni mtu amekwambia hakutaki, mwachie aende, kwa sababu katika mazingira haya ya kiimani na mazingira haya ya kibinadamu kawaida ni kwamba ni vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikakurudisha nyuma pindi ambapo utajaribu kung'ang'ania mtu ambaye hakuhitaji kwenye maisha yake, ama kung'ang'ania vitu ambavyo vinaweza vikawa vinakurudisha wewe nyuma, na hivi vinaweza vikawa vinakuchelewesha katika swala zima la mafanikio yako. Lakini pia njozi kama hii ya kwamba unakata nywele ndefu katika mazingira yale ya ndoto, mara nyingi ndoto kama hii basi huashiria baadhi ya tabia ambazo kimsingi unazo katika mfumo wa maisha yako, lakini tabia hizo zinaweza zikawa ni nzuri ama kwa namna fulani zinaweza zisiwe ni nzuri. Kama unajua kwamba tabia hizo sio nzuri, basi ni vyema kuhakikisha unaacha. Jaribu kuishi katika tabia ambazo zinaweza zikakujenga wewe ama zinaweza zikakuimarisha wewe ama kukutengeneza wewe kuweza kuwa mtu fulani ama mtu bora. Kwa hiyo kama kuna tabia mbaya, basi achana nazo, ziondoe kwenye maisha yako. Hizi zinakufanya wewe kuweza kuchelewa ama kutopata vitu ambavyo ni sahihi kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba kuna baadhi ya vitu vitakuja katika mfumo wa maisha yako, lakini pia vitu hivi yawezekana ni vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji sana na ni vitu ambavyo kimsingi vilikuwa ni vya muhimu. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kuwa na subira, lakini pia vitu hivi vitakuja katika hali ya kuhakikisha vinabadilisha mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo usihofie kuweza kuwa na mabadiliko katika mfumo wa maisha yako, hata kama mabadiliko hayo kwa namna ya kwanza yataonyesha labda kuwa mabaya, bali tambua kwamba kuna kipindi fulani kidogo sana utapitia labda cha mabaya hayo, alafu mambo mazuri yatakuja hapo mbeleni, kwa sababu kila zuri basi huwa linaanzaga na hatua fulani ambayo inakuwa na ugumu. Wanasema pia ili uweze pia kuwa na mafanikio mazuri lazima upitie kuvuja jasho ama upitie ugumu wa namna fulani. Kwa hiyo hata kama vikianza na ubaya, jipe imani, lakini pia endelea kuwa na msimamo, fanya kitu ambacho ni sahihi. Mwisho wa siku utakuja kupata matunda ambayo kimsingi unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ukiona mazingira njozi kama hii, ya kupaswa uweze kuelewa ya kwamba kuna vitu kama hivi pia vinaweza vikatokea katika mfumo wa maisha yako, lakini pia wewe mwenyewe pia unahitajika kuweza kubadilika, iwe ni kitabia, lakini pia kusimama na kuwa na msimamo ambao utakuwa ni bora katika mfumo wa maisha yako. Achana na vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaashiria kuwepo kwa uovu ama vitu viovu ndani yake. Hii itakuweka wewe pazuri zaidi, lakini pia itakufanya wewe kuwa mtu mwenye msimamo bora katika maisha yako. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu, kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari, ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi, ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi, ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine, ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi.
Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.